Vina, mambo zenu jamani. Kwanza hongera.
Asante.
Maana tangu nimeanza kutazama niko mdogo sana, lakini mpaka sasa hivi najiona mimi ndo nazeeka. Siri yako ni nini?
Mungu wangu. Nimezeeka bwana we.
Tupe siri yako.
Yaani hata sijui nieleze vipi, lakini naona tu mwenyewe kujitunza, kutoruhusu mastresi, kuwa na furaha wakati wote, mazoezi, basi hivyo.
Naomba nirudi kwa dada yetu kipenzi kabisa, Asha Boko, mama ambaye analingia mwili wake. Hebu tuambie kwa upande wako wewe, kwenye hii joint ya watu, yani muunganiko wa wasanii wengi sana, tumeona kuna shughuli nyingi sana zinatokea, lakini sio wasanii wa namna hii wakajitokeza kwa wakati mmoja. Kwa nini imekuwa hivi leo mpaka watu wanashangaa? Kwa nini imekuwa hivi leo?
Yaani mimi nahisi kutokana na yeye mwenyewe anajituma. Kwa sababu unapoenda kwenye shughuli za wenzako basi na wenzako watakuitikia. Unapokaa nyumbani basi na wenzako watakaa nyumbani.
Na wewe Davina una lolote? Maana mara nyingi wamekuwa wakilaumiwa, zinapewa invitation lakini mtu atokei.
Kikweli nikimwelezea huyu dada Raki ni mtu wa watu. Ni dada ambaye anajituma, ni dada ambaye ana roho yake, ana roho nzuri sana. Kiasi kwamba huwezi amini tumetoka, mimi nakaa Kinondoni, lakini nimekuja hapa Kibaha sasa hivi na wewe ni saa 7 usiku. Lakini nilisema kwamba siwezi kuacha kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa sana, na mimi kwa upande wangu ni mtu wangu wa karibu sana sana sana. Kuna vitu vingine vya ndani vya ndani ananishauri vitu vingi vya maisha. Nimeenda hicho ulichonipongeza, nimeenda Dodoma niko naye. Kwa hiyo na mimi najaribu kulipa fadhila kwa kiasi fulani ambacho ninakiweza. Kwa hivyo inategemea na wewe unavyojitoa kwa wenzako, na wenzako lazima watakukimbilia ukiwa na issue yako yoyote. Yeah.
Chochote tutegemee kati yenu nyie wawili,
Kati yangu mimi na nani? Maana niko na Asha Boko hapa.
wewe na Lucky, wewe na Lucky.
Ama yes. Tegemeeni kitu kikubwa sana ya Daraki, nimeshafanya naye kazi.
Yani pesa kiasi gani ambazo zimeingia mpaka sasa hivi?
Kwenye umwili. Yaani kiukweli siwezi kuzihesabu kwa sababu zikiingia na nazitumia, siziweki chumbani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu anapokupa kitu usiseme kwamba mimi Mwenyezi Mungu kanionea, hapana. Mwenyezi Mungu anapokupa kitu ana makusudi yake. Mimi kuna kipindi wakati ndo mwili umefumuka na tumbo na maziwa nikawa najisikia aibu. Lakini Senga akaniambia, Asha, hivi unajua mimi zamani kichogo changu nilikuwa nasikia aibu, yani nikipishana na mtu lazima nigeuke nyuma niangalie jana niangalia naona aibu. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu ametengeneza vile ili mradi Senga atoboe. Kwa sasa hivi Senga kama unavyomuona anafanya shughuli zake, kichogo chake, yani hamna mtu ambaye anamshangaa kwa sababu amejiachia. Yani Mwenyezi Mungu anapokupa kilema, jiachie. Usione Mwenyezi Mungu kwamba amekuonea, Mungu ana makusudi yake. Kwa hiyo na mimi kama mimi hapa natumia mwili wangu ndo napata riziki. Situmii mwili wangu kujiuza, hapana. Nikitingisha nyonyo langu, nikitingisha tumbo langu, misosi inaendelea.
Okay. Asha, wanawake wengi sana kwenye tasnia ya uigizaji wamekuwa wakisimangwa kwamba wanatumia uhuni, wengine movie hazionekani lakini wanaonekana wana pesa, lakini we hujai kuonekana kwenye skendo yoyote. Sababu haswa ni nini ambayo inakusababisha mpaka leo uendelee kufanya vizuri na bado heshima ipo kwako?
Yaani najitahidi kufanya hekima kwa sababu mimi ni mkubwa, sio mtoto. Na hata kama ningekuwa mdogo, kila mtu unajua kila mtu anatoka kwao na mafunzo jinsi alivyofundishwa kwao. Sasa mimi kwanza mimi kama mimi nimepitia kwenye makundi. Unajua wasanii wengi waliopitia kwenye makundi wana heshima sana kwa sababu wamefundishwa hekima. Kwa hiyo atakuwa uheshimu mafans wako, watakuwa uheshimu jamii ambayo inakutambua wewe ili wawe mfano kwako wewe. Utakapokuwa muuni sasa watu wataiga nini? Kwa hiyo mimi ndio maana mpaka sasa hivi nafuata mwongozo ambao niliotoka nao Kaole, nimefundishwa na wazee kina mzee Kwagu, Mwenyezi Mungu awarehemu, kina mzee Kipala, wamenifundisha hekima na nimeendelea naye mpaka leo bado niko vizuri.
Natamani kujua ni nini unaweza ukawaambia hawa wasanii wanaoingia sasa hivi kama ushauri kwa wao.
Yaani ushauri wangu wajitahidi kujimaintain, wasiwe wana mambo ya kijinga, kwa sababu sasa hivi mitandao, unajua mitandao ni mitandao kwa ajili ya biashara, kutangaza biashara zako, kutangaza nini nini, lakini mitandao sio kwa ajili ya uhuni, sio kwa ajili ya kujitupia picha mbovu.
Sisi tunaelimisha jamii. Sasa watu ambao wamejitokeza, wasanii wamejitokeza ambao walikuwa wanatumia simu zao kujifanyaje fanyaje, ndio ambao wanapotosha maadili. Sasa mimi nawaasa kwamba sio vizuri, wajitahidi kwa sababu tunakosa heshima, tunakosa kuheshimika kwa sababu ya kwao wao. Kwa sababu nao ni wasanii, wanajulikana wasanii, tunaonekana wote kama wauni, kumbe baadhi wengine sio wauni. Tunafanya kazi ile kazi kama kazi nyingine. Tena mimi ninavyokuambia, kazi ya sanaa inabeba watu wengi kuliko nani kitu kingine mimi nahisi. Yaani sisi tunafanya kazi wengi.
Okay. Shukrani kwako na asante sana kwa ushauri.
Asante, karibuni sana na karibisha kwenye ndoa yangu Mungu akipenda mwezi wa 11.
Alafu zile picha kwanza, zile picha za ndoa ilikuwaje kweli? Maana naaga.
Ile pale nilikuwa nashuti panguso, lakini Mungu akipenda mwezi wa 11 ndo naolewa rasmi.
Ah, okay. Exclusive kabisa hiyo. Shemeji yetu je?
Shemeji yako hayupo kasafiri kikazi.
Okay, msanii naye.
Hapana.
Eh?
Siwezi.
Eh? Kwa nini sio msanii? Wako kina Gabo Dude.
Sio kina Gabu kumbe sasa ndugu zangu.
Ehe.
Huwezi kuwa na ndugu zako.
Kwa nini sio msanii?
Huwezi kuwa na ndugu zako bwana.
Okay.
Lazima utafute pembeni ndo maisha yaende, au si?